Na sijawahi hata siku moja kuyaharibu maisha ya watu. Lakini kuna mtoto mmoja mwanangu nampenda kinoma kwenye maisha yangu.
Mimi nilijua katika stori zako zote uko si mapenzi, nilo wewe mapenzi.
Unajua hata ule mfasiri wa mapenzi na yeye pia alisumbuka kwa ajili ya mapenzi mwanangu Likma.
Unaweza ukapenda watu na sasa hivi mapenzi watu sasa hivi unaweza ukapenda ukafa.
Haiwezekani bwana. Haiwezekani Likma.
Baba, kipenda choroho. Kipenda choroho baba.
Basi ikifika kazi yangu pale utanishikia, acha nimfuate.
Angalau nenda. Pate kumunyamunya. Pate kumunyamunya tuache tusilobake singo tukapige mkono.
Naira, ni mara ngapi kukwambia kama nakupenda? Kwa nini unashindwa kusikia na kuelewa kilio changu ninachoendelea kulia kwa muda mrefu kwa sababu yako? Nakupenda Naira.
Endelea kulia mpaka utoke machozi ya damu. Sikutaki na sikupendi. Kwa nini unakuwa msumbufu?
Sidhani kama kukupenda ni kosa, na hata kama kukupenda ni kosa, basi nipo tayari niandikiwe makosa ya dunia mzima kwa sababu yako. Nakupenda sana Naira.
Hivi wewe mwanaume ukoje? Hebu jiangalie hivyo ulivyo. Kweli mimi ni wa kutembea na wewe? Sikia, sikutaki, sikutaki, sikutaki.
Najua unaona ni msumbufu na mtu mwenye kero kwa sababu ya kueleza hisia zangu kwako. Nisamee mimi. Moyo wangu ndio chanzo cha kuleta usumbufu kwako na kushindwa kustahimili hisia zake kwako. Ila Naira, usiache mbachao kwa msala upitao.
Wenilo, njoo. Ni upuzi gani unaleta kazini? Mara ngapi nimeshakwambia kuhusu mapenzi? Eh? Kazi basi.
Driver, samahani niitie yule kijana.
Sawa boss.
Pole sana.
Asante sana.
Na imani umeenjoy.
Nimeenjoy sana, sikufichi.
Ndio maana nakupenda.
Na sitaona mwingine zaidi yako. I love you.
I love you too.
User, ni nini hichi?
Wewe dem vipi? Eh? Mbona sikuelewi? Unataka kuniharibia mahusiano yangu, si ndio?
Mai nini, mbona mimi sielewi?
Sasa nisikilize. Sijawahi kukupenda na haitotokea kamwe kukupenda. Nilikutumia kama chombo cha starehe tu kwangu.
Ila Naira, usiache mbachao kwa msala upitao.